Kwingineko, jukwaa la kisiasa limeendelea kuvutia viongozi hasa kuhusiana na siasa za mwaka 2027. Na kama mwanahabari wetu anavyotujengea taswira, siasa hizi zimetawaliwa na ucheshi huku Wakenya wakiendelea kuchezewa karata za siasa. Hii hapa Mirindimo ya Kisiasa.
Jeshi chebo Arap Ruto. Haya, mkono juu hivi kidogo. Mkono juu. Mambo ni sawa kabisa. Mambo ni live. Kenya ki agenge. Jeshi chebo William Ruto.
Naam. Pembe za ng'ombe sasa zimeanza kuonekana katika ulingo wa siasa za Kenya. Densi zimeanza kupigwa mapema huku viongozi wakisakata ngoma ya uchaguzi wa mwaka 2027 kwa miguu miwili, mmoja wa ahadi, mwingine wa tuhuma.
Konebo tutam, tiendo, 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 tiendo. Konebo tutam. Kokeyan, kokeyan.
Tukiachana na densi, mpango wa kuwawezesha kina mama na vijana uliotangazwa kwa mbwembwe na serikali sasa umegeuka kitovu cha lawama, ukidaiwa kuwa ni pazia lililofunika kampeni zisizo rasmi za uchaguzi ujao.
Hii mambo mnaambiwa ati empowerment. Empowerment ni ya nini? Mnataka kupeanwa ati unaletewa shilingi 1,000? Hiyo unapewa, I mean, itakuchukua siku ngapi? Kwanza jiulize hivi, imetoka wapi? Imetoka wapi? Hiyo ni mali yenu mumeibiwa. Sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment ndio wale ambao wameiba wanawaletea ndio waonekane ndio wako na maslahi yenu. Wacha, hakuna kitu kama hiyo.
Yule mtu wa fire fire, sijui mimi ni anasema noma si noma. Noma. Nasikia Komolo anapelekea watu pesa.
Wewe ukichukua pesa yako ukunywe nayo pombe, ukichukua pesa yako ufanyie ile vitu unafanyia, Kindiki achukue yake akuje asaidie kina mama, inakuwashia nini? Inakuumia nini?
Na nyinyi ambaye mnaenda kotini, hii pesa tunatoa hapa sio pesa yenu. Mnatakia nini pesa zetu? Saa hizi naibu wa rais anatoa yake, rais anatoa yake, Kamuren hapa anatoa yangu. Yaani wewe una program pesa yangu kama nani?
Asante.
Wewe ushindwe bwana.
Na kama inavyoonekana katika siasa hizi, mapambano yameanza kabla ya kupulizwa kwa kipenga. Rais William Ruto anaonekana kufunga buti za kugombea muhula wa pili, lakini hali si shwari nyuma ya pazia. Waliokuwa wandani wake sasa wanajitokeza kwa sura mpya, si ya usaidizi bali ushindani.
Alafu niwaulize watu wa Gilgil, ati Ruto anasema ametengeneza mabarabara nyingi sana huku kwenyu. Ati anasema ameinua watu ya bodaboda. Amewainua. Amewainua.
Ni wewe William Ruto, wewe. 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 Wewe William Ruto, wewe.
Gilgil one time. Gilgil one time.
William Ruto anatosha, atoshi? Fire si fire? Noma si noma? Hawa watu hawajui huyo jamaa.
Na kama walivyosema wahenga, aliyefungwa kamba miguuni hawezi kucheza ngoma ya nyoka. Vuta nikuvute hii imefika hadi kwa Raila Odinga, ambaye jina lake sasa linachorwa kwa wino wa shaka kuona iwapo ataendelea ushirikiano na serikali. Lakini suluhu ipo.
Munaunga mkono baba ashikane na President William Ruto? Washikane. Sasa tunaambia President namna hii, Haron, ukifika State House kabla sijafika, mwambie President ile maziwa iko kwa kibuyu, lisha baba tu hivi, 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 hivi. Baba asipate nafasi ya kuangalia huko na huko. Akitaka kuangalia huko, ongeza maziwa. Akitaka kuangalia pande hii, ongeza maziwa. Mpaka 2027 serikali iundwe ya President William Ruto na baba.
Iwapo ni siasa za maendeleo au maigizo ya kuwania nafasi, muda ndio utakaotoa majibu. Na katika kila densi ya kisiasa, wananchi ndio waamuzi wa mwisho wa kupiga makofi au kulalamikia kelele. Edward Nyamo, Runinga ya KU.